Jina lako nani?
Mimi naitwa Hussein almaarufu Mboto.
Hussein, tuambie unazungumziaje dakika 90?
Dakika 90 nimeona mchezo mzuri, lakini mi siku zote yani huwaga naambiaga marefa. Mi hakuna kitu kinachoniuma ndugu mwandishi kama marefa wetu kutokwenda AFCON kutokana na madudu kama haya. Kwa nini marefa wa Tanzania hawaendi AFCON? Wewe mchezaji, yani hata si nisemaje, mchezaji anakosa tuta kamisaa anashika kichwa. Sasa hatujui kichwa kinamuuma au kafiwa au si anataka kuolewa, si hatujui.
Katumwa.
Si katumwa yani, afu na kibendera upande wa huku. Mipira muda mwingine wanatoa wale Namungo anaonesha kwetu. Kila kitu Namungo anaonesha kwetu. Yani sio fair kwa yani shirikisho mimi naliomba la mpira wa miguu wa Tanzania, yani wafanye fair. Namna hii ipo siku kutakuja kutokea mauaji hapa uwanjani. Kila mtu ana hasira zake. Mimi sio mtu wa ugomvi, mimi mtu wa mpira. Naweza hasira zangu nikazizuia. Kuna mwingine shekhe ana hasira, yani mtu bila ya kwenda jela ajisikila. Anaweza akaruka hata uwanjani, akamfuata lazimeni, akampiga hata kisu. Inakuwa sio.
Na mechi inayokuja ni dhidi ya Azam, unaitizamaje hiyo mechi?
Mechi na Azam itakuwa ngumu. Wote tuna pointi 25. Na mimi nagombania ubingwa na yeye anagombania ubingwa. Mechi itakuwa ngumu. Yeye jana amefungwa na KMC hapa. Mimi leo nimepata sare na Namungo ndo mchezo, kwa sababu mpira wa miguu na matokeo matatu. Kuna kufungwa, kuna kushinda na kuna kupata sare. Lakini nashukuru kwa nilichokipata ndo mpira, lakini namwambia mwalimu wangu kazi asichelewe kufanya sabu. Sabu kazi unatumiza kufanya sabu. Alivyoingia kidogo Kaseke mpira ndo umeanza umechangamka. Asikalili jina si Kisinda si Mkoko. Kila mtu ampe nafasi acheze mpira tuone.
Bana, shukrani sana ISM.
Haya, asante.